Kwa kupita maeneo mbalimbali. Lakini pia tuwashukuru wenzetu wa Kahama, tuwashukuru wenzetu wa Dodoma pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, lakini pia tuwashukuru wenzetu wa Gairo na mwisho tuwashukuru wenzetu wa Kibaha mkoa wa Pwani kwa namna na Morogoro kwa namna ambavyo walipokea timu na waliwapa moyo. Kuna wengi anazungumzwa kwamba baada ya kuchukua ubingwa mmekuja na basi. Waandishi wa habari hawakuja na basi la abiria, wamekuja na basi lao la shirikisho na ndio walilokwenda nalo. Mwaka jana mlivyochukua kombe Uganda, mlivyofika Mwanza mlipakiwa ndege. Hao waandishi wa habari walisema mmepakiwa ndege afu hamjapewa posho na mngekuja na basi. Hao hao ndio wanazungumza hapo, lakini wanasema watu wangepokelewa vizuri zaidi kama mngekuja na ndege. Timu ya Serengeti Boys imetoka Bujumbura imeingia saa 9 pale. Tulikuwa na waandishi wa habari kama walivyo hivi. Ule umati wa watu waliowapokea kuanzia Kahama, Dodoma, Gairo, Morogoro na Kibaha haukuweza kupata fursa hiyo kwa vijana wa Serengeti Boys. Lakini hiyo fursa mlioipata, lakini waambie jamani, sisi ndio viongozi wa mpira. Tunapanga jambo ambalo tunaona na wadau wetu ambao tunashirikiana nao, wachezaji na benchi la ufundi, ambao tunaona kwamba ni la msingi. Hii timu ni timu ambayo tumeihudumia toka mwezi wa 11. Imekuwa kambini kwa vipindi tofauti. Nakumbuka kuna wakati mwalimu aliniambia, mashindano hatujui yanakuwa lini, tushafanya mazoezi tumechoka. Tunataka tuvunje kambi sasa hivi. Maana tumechoka. Tunafanya mazoezi tu, tunataka tukafunge watu watufunge. Na nadhani ule uchovu ule wa kufanya sana mazoezi ndio ulisababisha labda mechi ya kwanza tukapoteza. Lakini pia mtu anapotea kwenye kwenda sio kwenye kurudi. Wamekuwa ni washauri wetu wakubwa, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Juzi ametoa pongezi rasmi, lakini pia nimewasiliana na wasaidizi wake wa karibu. Itakapompendeza maelekezo tutakayopewa tutaambizana ambalo litakuwa limejiri mbele yetu. Leo tutakutana hapa kwa ajili ya kupata chakula na kuruhusu kwenda mkajiunge na familia zenu. Kitu kikubwa tu tunawarai kwamba ushindi huu tumeupata na mara ya pili mfululizo. Bado tunataka ili kombe mwaka kesho tulichukue kabisa, ili lije kabisa Tanzania, watafute jingine. Lakini tunajipanga pia jinsi gani ya kuweza kujipanga kwa ajili ya mashindano ya Afrika yanayokuja. Hatujapata kwamba tutashindana na nani, ratiba kwamba ni lini, lakini sisi tuko tayari muda wowote ambao tutaambiwa tutafanya. Lakini pia niwashukuru pia na waandishi wa habari, hata leo asubuhi wakati tunasaini mkataba na KCB, waliwauliza KCB kwa nini hawawadhamini ligi ya wanawake au timu ya taifa ya wanawake. Kwa hiyo mimi nashukuru, ni mwandishi mmoja ameuliza, lakini kwa maswali yote yaliyokuwepo ilikuwa inaelekea kama vile wana concern kabisa na angalau kuangalia jinsi gani ambavyo na nyinyi mnapata wadhamini kama ambavyo timu ya wanaume imepata udhamini. Lakini mbali ya kwamba timu yetu hii haina udhamini hivyo ya taifa, lakini sisi hatutashindwa. Hamna ng'ombe anayeshindwa kubeba nundu yake. Sisi tutaendelea kuwabeba na tutaendelea kuwahudumia. Tunajua kabisa tunakwenda kwa kadri tunavyoweza, lakini na sisi tunajitahidi hivyo hivyo, tutaenda hivyo, lakini pia tutajitahidi ikiwezekana pia kabla ya mashindano mengine yanayokuja, katibu tushazungumza naye, tuangalie pia tuwatafutie hata na nyinyi kakae angalau hata mwezi mmoja nje ya nchi, angalau tuangalie mpate mafunzo nje ya nchi, lakini pia iwape exposure ya kuweza kukutana na wengine mbalimbali.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kusaidia mwanzo wa safari yetu kutoka Rwanda mpaka tumefika hapa salama. Pili, nipongeze chama chetu cha soka cha Tanzania TFF kwa malezi yao toka mwanzo mpaka sasa, kwani matunda haya tunayaona kutokana na wao kutulea kuanzia kwenye ligi mpaka hapa. Tatu, niwapongeze Watanzania wote Toka mwanzo wa safari yetu, kiukweli sijawahi kuona mapokezi tuliotoka kwenye mikoa yote tuliopita. Yaani wananchi wametupenda sana, wametupokea vizuri. Niseme asante, bila dua yao Tanzania sisi tusingekuwa hapa. Tunaomba waendelee kutusapoti kwa kila jambo tunalofanya, kwani wanawake wakiwezeshwa na sisi tunaweza. Natumaini watafanya hilo. Asante.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.